Huenda majogoo wa jiji Liverpool wakatangazwa kuwa mabingwa msimu huu katika uwanja wa Etihad Stadium. Lakini pia nayo story kumuhusu kocha wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp, na ameshapinga pendekezo la gemu ya ligi kuu soka Uingereza EPL kati yao na Manchester City kucheza katika uwanja tofauti na usiokuwa uwanja wa Etihad. Bwana, hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwalimu wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp, na ametoa pendekezo kwamba mchezo wao dhidi ya Manchester City usichezwe pale Etihad kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo mashabiki wameruhusiwa wasiingie uwanjani kutokana na virusi vya corona. Lakini mechi hizi mbili bwana, siku zote katika uwanja wa Etihad Stadium pale nje kunakuwa kuna mashabiki wengi sana, na inapelekea mpaka mashabiki kugombana na askari bwana, wale wa kutuliza na kuangalia usalama wa watu, inapelekea mpaka mashabiki kuweza kuanzisha vurugu nje ya uwanja. Lakini hii ni moja kati ya mechi ambayo kama Liverpool akifanikiwa kushinda, basi anatangazwa kuwa bingwa wa EPL kwa msimu huu, na ni miaka 30 sasa Liverpool hakufanikiwa kutoa taji hilo bwana, miaka 30 imepita. Sasa pendekezo la mwalimu Jurgen Klopp amesema kwamba mechi hiyo inabidi isichezeke katika uwanja wa Etihad, lakini pia ichezwe katika uwanja mwingine tofauti. Sasa siku ya kesho ndio tamko linaweza kutolewa rasmi. Je, amekubaliwa ombi lake Jurgen Klopp au amekataliwa? Ila kesho tushuhudie mwalimu Pep Guardiola huenda akapata aibu nyingine baada ya mechi yake kuwa mechi ya kutangazwa ubingwa kwa Liverpool, lakini pia itakuwa ni mechi ambayo ya aina yake, kwa sababu pia Liverpool kama akifanikiwa kushinda Man City anakuwa hajamfunga Liverpool katika msimu huu wa ligi kuu soka Uingereza EPL. Je, atakubaliwa mwalimu Jurgen Klopp? Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DStv. We out here.